Na mtazamaji, habari za hivi punde ni kwamba naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kuweka wazi kuhusu mbunge wa Langat Mheshimiwa Felix Oduor maarufu kama Jalang'o kuweka wazi kuwa yeye yupo katika serikali ya Kenya Kwanza. Sote tunafahamu kwamba hivi karibuni ama kuanzia kwa mwaka huu Mheshimiwa Jalas aliweza kufika katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto kinyume na hisia za mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Pia iliweza kubainika kwamba Mheshimiwa Jalas hakuweza kuhudhuria mikutano ya mrengo ya Azimio la Umoja kutokana na kitendo alichokitekeleza cha yeye kwenda ikulu kinyume na hisia za mkuu wa chama ama mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Naam, naibu rais Bwana Rigathi Gachagua akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa nyumba za bei nafuu katika eneo bunge la Starehe jijini Nairobi, kama alivyonukuliwa na kituo cha televisheni Channel 7 News, ziliweza kuweka wazi kuhusu maongezi ya Bwana Rigathi Gachagua. Alisema kuwa mbunge wa Langat Felix Oduor maarufu kama Jalang'o yuko katika chama cha UDA kilichokuwa katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, hasa yupo katika mipango yao ya mwaka 2027 ambapo Kenya itaweza kuwa katika uchaguzi ujao. Na baadhi ya wabunge kutoka chama cha ODM ambacho aliweza kuandamana na Mheshimiwa Felix Oduor katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto jijini Nairobi, hivi sasa wako katika mrengo wa Kenya Kwanza. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu swala ambalo Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua ameweza kufunguka siku ya leo? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.